Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Sallam SK. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Sallam SK kuwa ameandika ujumbe mrefu kwenda kwa Mandonga Mtukazi, Mandonga Mtukazi. Baada ya jana bwana kuwa ameshinda pambano lake, Sallam SK amekuja na kumpost alafu na kumwambia kwamba hongera sana Karimu Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko kwa baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa ina cost $2. Na kutakia kila la heri katika safari yako Mandonga. Sasa baada ya kuandika hivyo, maanake Sallam SK anamtaka Mandonga asisindikize mtu kwenye utajiri, kwa sababu pambano kama la jana ambalo alilifanya Mandonga, Sallam SK anakuambia kuangalia online ilikuwa ina cost $2 kwa kila mtu. Kitu ambacho ni pesa nyingi sana kwa sababu ni wengi ambao walikuwa wanalifuatilia hilo pambano. So anasema kuanzia sasa asisindikize mtu kwenye utajiri, kwamba wapo watu ambao watakuwa wanamtumia Mandonga kupata pesa nyingi alafu yeye anabaki lofa. Umaarufu bila pesa ni kicheko kwa baadaye. Yakaja akasema kwamba Sallam SK mtengeneze Mandonga kuwa bidhaa. Najua una kipawa hicho. Watanzania tunaamini uwezo wako. Barikiwa sana kipara. Yakaja pia akasema kwamba ni ushauri mzuri sana umepewa. Ni ushauri mzuri sana amepewa. Yeye ndo mwenye maamuzi, hakuna haja ya mapovu. Kwa sababu kuna watu wanamuona kama Sallam SK wivu anamtaka Karimu Mandonga. Kwa sababu kwamba fanya kazi na watu wako hawa, walikuwa wapi wakati unaanza? Tena walikuwa wanakudharau kweli, alafu leo wanajifanya kuwa washauri. Mandonga, fanya kazi na watu wako. Yakaja akasema kwani lazima utaje dola? Mbona wa Marekani hawataji T-shilling mzee? Anasema kwamba taja T-shilling tukuelewe wote. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Mwanetu kashatoboa, tunamtaka Mwakinyo sasa. Yakaja akasema bro, tujifunze kunyamaza, mtu kazi mtu chini, ongera. Yakaja akasema kwa hiyo unahisi yeye hajapewa hela? Watu bwana, kwamba yeye hana akili mpaka apigane bila hela. Yakaja akasema kwamba sio kwamba hajapewa pesa, ila kwa jinsi alivyo toa promo kwenye hili pambano inawezekana hakupewa pesa kutosha au malipo yake ikawa ni tofauti na jinsi ambavyo pesa imeingia nyingi kwenye pambano. So na sasa hivi utakuta anaweka pambano basi lazima Mandonga awepo, maana anajua yeye ndo anaamshaamsha ya mchezo. Okay, kwamba kwenye sasa hivi kila mtu akiweka pambano anamtaka Mandonga awepo kwa sababu yeye ndo hamshamsha ya mchezo. Kwa sababu kwamba hela unayoiwaza wewe kapewa sio sawa na hela aliyotakiwa kuingiza kwa pambano lake, maana imeonekana ana ushawishi mkubwa sana. Kwamba kubadilishiwa pambano lake lilikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo hapo Sallam SK amemshauri kuwa hapana, lakini wewe una uwezo wa kuelewa, maana sio mambo yako. Sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema akipata msimamizi mzuri awe na videographer pia mzuri, atakuwa mzuri. Aache kutumia simu kujirekodi, ni swala la kujibrandi tu ili awe tajiri. Kwa sababu kwamba kabisa Sallam SK yeye ndo alibeba hilo pambano leo. I hope amelipwa pesa ya maana kidogo. Mwingine akaja akasema Mendez msaidie huyo, maana kukaa naye chini, kwamba ama ukae naye chini umpe michongo na jinsi ya kupromote kazi yake kwa manufaa yake ya kesho. Kwa sababu kwamba tutazipeleka wapi sura zetu jamani, tutawaambia nini watu? Uwi tulisema ataenda kufa. Mandonga umejua kutuumbua mzee. Yakaja akasema kwamba mchukue huyu jamaa Sallam SK ummanage. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ise ametupa heshima kubwa sana Watanzania wote. Hongera kwake ndugu yangu Mandonga. Peperusha bendera yetu vizuri. Yakaja akasema akili hauna mbuzi wewe. Kwa sababu kwamba bongo bwana, mtu katoa ushauri lakini mtu mwingine anaumia. Sasa sijui kuumia hapo kumetoka wapi.
Kwa sababu kwamba hivi umemuelewa alichokisema wewe kweli? Huyu akaja mwingine akaja akasema kuna watu akili hamna kabisa, mfano wewe. I say vijana mnaweza bato kila kitu, yani mnachukulia wivu na kuona kama ushindani, wakati mtu katoa ushauri wa kumpa pongezi. Pumbavu kabisa wewe. Funguka akili kijana, wacha comment za kindezi. Yakaja akasema kwamba mwili mkubwa akili ndogo. Hivi kwa nini serikali isiongeze gharama za bando tushindwe kununua ili tupunguze mambo kama haya? Maana unatia aibu. Sasa mtu katoa ushauri na kamshauri pia mtu kwamba awe makini kwa sababu umaarufu bila pesa kwa baadaye ni kicheko. Alafu wewe unakuja kuleta ujinga wako hapa. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba ushauri mzuri sana brother. Kwa sababu kwamba attention or attention. Huyu akaja akasema kwamba apate watu sahihi wa kumsimamia. Huyu akaja akasema hapo Sallam SK umeongea pumba. Don't feel jealous. Sasa kwamba acha wewe mzee, kamshauri ushauri mzuri sana, maana watu wanapiga hela ndefu sana kupitia yeye, alafu yeye anabaki lofa. Akaja akasema kwamba sasa hapo Sallam SK kaongea pumba gani? Yakaja akasema kwamba ndo mumpe mbinu sasa za kupata pesa, exposure ni muhimu sana. Kwa sababu kwamba mbinu wapi? Mpangaji huyo hapo anataka aingie ajifanye ana brandi ya mle pesa zake. Hatujui kalipo wa shingapi, why aseme asisindikize watu kwenye utajiri. So manake watu wanahisi kwamba Sallam SK anaweza akasema atamsimamie Karimu Mandonga. Akaja akasema kwamba you cannot huyu akaja akasema kwamba wewe jamaa una akili nyingi sana. Hivi sasa hivi kabila, hivi wewe kabila gani? Okay. Huyu akaja akasema kwamba ukisoma comments za watu humu utagundua kuwa taifa letu liko hatarini sana. Watu hawana common sense kurespondi kwenye comment topic. Hawa ndio wale wanaoenda shule alafu wakimaliza wanakaa mitaani kulalamika hakuna ajira, ila akiwa shule alijifunza entrepreneurship na masomo mengi ya biashara. Kwamba comment nyingi wanamuona kama Sallam SK kaongea pumba, wakati yeye kaongea kitu msingi sana, kitu cha msingi mno. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba lengo lenu mumpoteze huyo Mungu anajua njia za kumpa mtu. Anasema hiyo njia kaanza naye ndo kwamba huyo aliyeanza naye ndo amemtoa. Okay, huyo akaja akasema kwamba soma vizuri, umemuelewa alichokisema Sallam SK au ameona mengi na ana uzoefu wa haya mambo. Unaona bwana. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.